Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice French Construction. Hii ni Manara TV. Behind the camera, Jiz, mzee wa Zigiridancha anafanya kila kitu kinaonekana fresh. Yanga wamekuwa wanatupa heka heka sana mjini. Mbele yako ambaye unamuona ni shabiki wa Yanga ambaye anaishi nchini Marekani, lakini kwa hivi sasa makazi yake yako nchini China, ndio sehemu anakaa, lakini ni Mtanzania. So kuna story nilikuwa napiga hapa kabla ya interview, aka ananihadisia mambo mengi sana ya Yanga. So nikawa najiuliza kule alikuwa anaona mechi za Yanga, Simba na timu zingine kupitia nini? Maana mi I don't know kama Azam TV inafika China, Marekani na nini, atatuambia yeye alikuwa ana stream kupitia nini. Mambo kama kaa.
Poa, kama kawaida.
Nimekumisi sana dadangu, kitambo sana sijakuona, kitambo hii miaka miwili mitatu hivi.
Nafika miaka 4.
Miaka 4.
Mm.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nchini Marekani lakini baadaye nilikuwa China pale Cyberjaya University na saizi nimerudi Tanzania.
Sasa hivi umerudi Tanzania.
Mm.
Kitu gani ambacho kilikupeleka kule?
Kwa kule na familia kama baba yuko kule, lakini kwa Malaysia nilikuwa nasoma Cyberjaya University pale ambapo sasa hivi niko kama likizo kidogo.
Pale unasomea nini Dasof?
Mimi niko na ofisi za kampuni za Ecolink ambayo inapatikana nchi tatu, inapatikana Istanbul, inapatikana Doha, lakini pia tawi lake liko Marekani.
Tawi lake liko Marekani.
Mm.
Basi mimi nilijua baada ya wewe kutoka Tanzania ushabiki wako labda utakuwa umeuacha.
Mm. Hapana, hapana, mi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, kwa hiyo siwezi kuacha vitu kama hivyo. Ni damu, damu, niko Yanga damu mimi.
Ubisi sometime wakufanya labda timu yako kuipotezea kwa muda hivi.
Hapana, hapana, shabiki wa Yanga, sa shabiki. Kama shabiki, mi ni shabiki muda mrefu. Toka enzi za Mwakinyo mpaka leo hii. Kwa nini niache Yanga? Mi ni Yanga damu. Mm.
Sawa, tuambie kipindi ambacho unaondoka kutoka Tanzania kwenda Marekani.
Mhm. Mm.
Yanga ilikuwa inafanya vizuri, Yanga ilikuwa inachukua ubingwa, ndio kile kipindi ambacho mlikuwa mnasuasua.
Hapana, Yanga tumeanza kuchukua ubingwa zamani. Toka enzi zile wakina nani hao walikuwa wakina Onyango wanaluziluzi, sisi tulikuwa yani ile Yanga kindakindaki na tulikuwa mabingwa. Toka tunaambiwa oh sijui vibakuli, sisi tulikuwa tutembezi vibakuli enzi zile. Sisi tulikuwa yani Yanga Yanga haswa. Ehe, na sasa hivi Yanga ndio iko juu zaidi. Mhm.
Sasa tangu uende Marekani Yanga imechukua ubingwa, nadhani mwaka wa kwanza wakati unaenda Marekani, mwaka wa pili, wa tatu mpaka sasa hivi ni Yanga inachukua tu ubingwa.
Mhm. Ehe, na pia nimeshangilia kwa sababu unajua ukiwa shabiki kama sisi tunapata tabu sana kuangalia mpira wa nje, lakini saa zingine mimi kama mimi najiunga YouTube kwa sababu ya Yanga tu. Yaani naweka bando langu ili niangalie Yanga leo imefanya nini, Yanga iko wapi, Yanga inaendeleaje, Yanga yani ipo vipi, yani ndio shabiki. Yani ukiniambia Yanga imefungwa mimi hata chakula sili, walai sili. Mhm.
Madada wengi wanaipenda sana Yanga kwa sababu ya Aziz Ki, Pacome, Diarra, sasa hivi ameongezeka na Chama.
Mm. Ndio.
Mimi nataka kwanza uniambie, ulijisikiaje ulivyowasha data tu unakuta Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka tayari ametambulisha Yanga?
Mm. Mhm. Kwanza mi nilijisikia furaha, lakini pili niliona huzuni kwa wanasimba kwa sababu wajue kabisa kwamba hawatuwezi tena. Yaani it means Chama mpaka kutoka Simba kwenda Yanga, ujue kwamba sisi hatuwezekaniki. Kwa hiyo ile furaha nilokuwa nayo nashindwa hata kuihadisia nihadisie vipi. Ehe, lakini nimefurahi.
Chama mlikuwa mnamtaka muda mrefu sana. Kwa nini miaka mingine mlikuwa mnamkosa, mwaka huu mmempata pataje?
Mwaka huu tumempata kwa sababu kajua halipo sipo.
Okay.
Unanielewa Kendi? Yaani amejua kabisa kwamba halipo sipo. Kwa hiyo kaama kutoka pale sipo kaingia ndipo. Kwa hiyo sisi bado tuko juu na ndio maana kaja mwenyewe, karegea mwenyewe. Umeona mambo yake haya? Mwenyewe mtoto karegea kaingia mtini, tutafanya nini? Mwanzo alikaza, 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 lakini sasa hivi kasema hapa nilipo naumia. Bora niende kule penyewe.
Okay.
Na sisi tumemkaribisha kwa shangwe, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sisi bado tuko juu. Hakuna anayetuweza, hakuna.
Kuna kipindi fulani ambacho Kalinyo alikuwepo Bongo.
Mhm. Ndio.
Unamkumbuka Kalinyo?
Namkumbuka na kuna kipindi.
Niliwahi kusema kwamba mimi nimeandaa kilo 100 kwa ajili ya Kalinyo tu, mchele kipindi kile.
Uliwahi kumpelekea Kalinyo kilo 100 akiwa kama mchezaji wako pendwa, ambaye ulikuwa unampenda kipindi hicho alipokuwa anacheza Yanga.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hivi ipo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, sasa hivi kuna Pacome Zouzoua, sasa hivi kuna Stephane Aziz Ki, wote ni wachezaji ambao mashabiki wa Yanga wanawapenda sana.
Ndio.
Nataka unitajie mchezaji mmoja ambaye umepanga kumpa zawadi na utuambie utampa zawadi gani.
Ndio, mie kwa sasa hivi kusema kweli, pendwa moyo wangu, mimi zawadi yangu ipo kwa Aziz Ki.
Aziz Ki, Stefan.
Aziz Ki. Yaani ukiniambia habari za Aziz Ki mimi sisikii kabisa. Yaani naona kama umenikuna panako. Yaani panako pale kabisa, mimi zawadi yangu safari hii naipeleka kwa Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ndio mwambo wa Lusaka huyo sasa hivi.
Umepanga kumpa nini? Maana Kalinyo tulimpa kilo 100 za mchele, nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwepo shahidi.
Sasa hivi Aziz Ki kwanza, cha kwanza kabisa inabidi kwanza apate ile mchele bomba wenyewe, tunampelekea mchele. Lakini zawadi zingine siwezi kutaja, ni secret pale tutakapokutana, ni kupanga kama na 1 2 3, lakini kwanza aionje ile radha ya Sofia mchele bomba wenyewe toka ametoka kwa ajala huo mchele.
Kweli?
Kweli? Ajala huo mchele.
Kilo ngapi tunapeleka?
Safari hii kwa Aziz Ki tutarudia zile zile 100.
Kilo 100 eh?
Kilo 100 zile zile.
Hasa Chama akijisikia vibaya itakuwaje?
Chama ndo kwanza tumemkaribisha. Tunataka afanye vizuri uwanjani, mambo mengine ndo aende. Mtu kaingia jana tu seme nabeba kilo 100 yangu mchele.
Pacome msimu mzima yupo, amewapelekeni kimataifa mara nyingi, amecheza vizuri sana Pacome, bahati mbaya aliumia tu.
Ndio, lakini hatujamtenga Pacome, tutaangalia panapowezekana. Tuanze kwanza na huyu mwamba wa Lusaka Aziz Ki. Sio kwamba Pacome si bora, Pacome ni bora pia, lakini tunaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo tukitoka kwa Aziz Ki nitaingia kwa Pacome, nikitoka kwa Pacome Chama kanifurahisha nitarudi kwa Chama. Mambo kidogo kidogo.
Kipindi uko Marekani, game gani Yanga alishinda ili kufurahisha sana na tuambie ilikuwaje?
Ndio. Game ambayo Yanga alishinda ikanifurahisha sana. Kuna Yanga walikuwa wanacheza, ilikuwa ni Azam vile. Game ilinifurahisha. Kendi kisikufichi. Nilikuwa niko nje, lakini walai nilijisikia faraja. Yaani lile bando langu kwamba sikuona kama linaisha, kwa sababu pale kwanza mimi nilijua hapa kwa vyovyote, kwa jinsi wanavyotamba Azam, sisi tutatoka jamani.
Kumbe ulikuwa unawajua Azam eh?
Nilikuwa na wazumu sana. Na pale kitu ambacho kiliniuma zaidi, alivyotoka yule dogo Faisal akasema nyamazeni. Kile kitu kilinitibua akili.
Ai, finali ya juzi.
Hii finali ya juzi walai, lakini ilivyofika time ya Yanga kufunga tukamwambia nyinyi Azam bado watoto wadogo kwa Yanga.
Okay.
Yaani hiyo game ilinifurahisha na bando langu alikwenda bure kabisa.
Game ya unampiga Simba 5 ilikuwaje? Tuambie by that time moment ambayo ilitokea. Kwanza Marekani kuna mashabiki wa Yanga au kuna mashabiki wa Simba?
Wapo hata si unaona, unajua sisi sio kwamba hamna nchi ambao watufuatilia Yanga. Marekani wanafuatilia Yanga, UK wanaijua Yanga, China wanajua Yanga. Hakuna nchi ambayo kwamba Mtanzania atatoka hapa ataenda Marekani kwamba hatofuatilia Yanga. Huo ni uongo. Au Mtanzania atatoka hapa ataenda Malaysia labda kwenda kusoma asijue Yanga. Inakuwa vile vile, lakini kinachobadilika ni time, muda ndo mtakachobadilishiwa, lakini vitu vya YouTube hata umsearch Kendi saizi unampata.
Kule mnatumia Azam TV Max, mnailipiaje ku stream live?
Unajua kwa mfano kama mimi nikienda nje sio kwamba natumia ile Azam na download kwenye simu yangu na kuwa na hapu kamili ambao nishai download. Kwa hiyo ninapofika kule nitapewa line ya nje. Kwa hiyo nikishapewa line ya nje mimi nitatia bando kwa kutumia ile line.
Hiyo line.
Kwa hiyo mimi mambo yangu yanakuwa blue tu kama kawaida.
Okay.
Yes.
Una uwezo wa kuangalia mpira live.
Na uwezo wa kuangalia mpira hata kama nimelala kitandani naangalia tu mpira.
Niambie Simba ulivyompiga 5 ilikuwaje?
Kwa kweli Simba mimi saa zingine nikiongelea mpaka najisikia kulia, manake kwanza Simba wapo, mbona naona kama hamna ramani tena.
Simba hapo behind the camera hapo jangizi.
Simba hawapo Kendrick. Jamani nashindwa.
Simba si huyo?
Wallahi nashindwa cha kuongea. Nashindwa kwa kuongea kwa sababu gani? Simba kwanza inabidi wajitahidi sana kwa sababu kiukweli Simba wameshuka. Tuongee uongo, tuongee unafiki. Simba inabidi wasimame, kama tatizo liko kwa makocha, kama wachezaji, waangalie ni kipi kitakachofanyika.
Wawe Simba kama zamani, Simba ya kina Onyango, enzi zile za Onyango Kendi kulikuwepo. Mie kuna siku moja ulikuja Mbezi Beach ukaniambia, Sofia, mbona vipi? Nilitaka kulia kwa sababu walikuwa wanatufunga sana Yanga enzi zile. Na walikuwa wanatunyanyasa sana enzi zile za Onyango. Kwa hiyo Simba waangalie ni wapi walipokosea. Wapo kwenye gemu lakini jina limeshuka. Kwa hiyo wajijue kwamba wapi tunakosea, kipi kinatakiwa kifanyike, nani anatakiwa afanyike. Enzi za Manara Simba ilikuwa Simba, Kendrick. Tusemeni uongo.
Enzi za kweli.
Enzi za kaka Manara, Haji Manara, Simba ilikuwa Simba. We niambie enzi za Manara nani aliwahi kufungwa na Simba ovyo ovyo?
Enzi za Manara.
Enzi za Manara, we niambie Haji Manara alivyokuwa yuko Simba, nani aliwahi kufunga Simba ovyo ovyo?
Ina maana sasa kwani Haji anacheza namba ngapi mpaka kusema kwamba yeye akiwa hai?
Haji sio anacheza namba ngapi? Haji ana kivutio chake cha utalii. Tusemeni ukweli, uongo tuweke pembeni. Haji ana kivutio chake ambacho mtu akimwona Haji Manara kaingia mwenyewe mchezaji kwanza anajisikia ile faraja. Ushawahi kuona mtu anakuambia hebu jisikie burudani, jisikie mwili unaachia. Kwa hiyo mtu akimuona vile Haji Manara anajua game ipo. Saizi mnatuletea msemaji, unasema
Hivi Marekani watu wanamjua Haji kwa jinsi walivyokaa.
Marekani watu hakuna nchi ambayo hamjui Haji Manara. Haji Manara ni kiungo.
Wanaofuatilia lakini mpira.
Yaani sio anaofuatilia bwana, hata kama mtu afuatilii mpira. Kuna wasanii, yani tuseme tuache wasanii, kuna wasemaji ambao wa mpira wakitoka hapa wakienda nje wanajua kabisa yule Haji Manara. Wallahi kuna watu ambao wanatamani hata huyo kukutana na yule Haji Manara face to face wakapiga story japo 1 2 3. Na ni watu wakubwa wenye pesa zao. Na kwa sababu gani? Haji Manara anatambulika kwa sababu aliwahi kivutio. Kivutio cha Simba kilikuwa kile. Unajua kivutio? Sisi wana Yanga tulikuwa enzi zile tulikuwa tunalia.
Enzi zile naona ulikuwa
Mimi kuna siku moja sikufichi mtangazaji, nilisema kwa nini Haji asitoke bwana? Kila siku akiwepo yeye tu wana Simba wanafunga. Sasa angalia kama Haji ni kivutio, Haji katoka Simba kaingia Yanga. Kipi kinafanyika?
Yanga anashinda sana.
Sasa
Lakini watu wanasema Haji anacheza namba ngapi?
Haji sio kwamba anacheza namba ngapi.
Yaani mpaka Simba ifunge.
Haji ana matashtiti yake, ana vivutio vyake ambavyo yani wale wachezaji wakimuona Haji uwanjani wanaona ngoma imeingia, tusipofungwa lazima tuchekwe. Kwa hiyo Haji ana kivutio chake. Sasa we niambie, msemaji wa Simba mpaka leo anavutia nini?
Haji lakini amefungiwa sasa hivi.
Kufungiwa wametuonea tu. Haji ana makosa kusema atafungiwa. Vile ni vitu kama vitu vingine. Kwa hiyo pia hao waliofunga inatakiwa watafute muda wa kuweza kufikiria kwamba yule ni msemaji na ni msemaji wa timu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unamfungia, sio umfungie moja kwa moja, ule ni uonevu.
Kuna tetesi pia nimezisikia anaweza akafunguliwa.
Tunaomba Mungu aje afunguliwe kwa sababu aje akiingia bashasha nini watu wote wasanii wanahama Simba wanaenda Yanga, wewe uogopi?
Yanga Day utakuwepo au utakuwa ushaondoka?
Yanga Day nipo. Yanga Day nipo. Lazima niishuhudie Yanga Day.
Nasikia Haji anaweza akawa ni mmoja wa watu watakaowatambulisha.
Sasa mie nakosaje Sofia Mchele Bomba kukaa VIP jamani?
Eh?
Nakosaje kukaa VIP? Lazima Yanga Day niwepo kwa sababu mi ni mwana Yanga damu. Ukinitoa Tanzania ukinikuta UK vile vile. Ukinitoa UK ukinikuta Malaysia vile vile. Mwana Yanga damu. Mimi hata ukichana damu yangu ni Yanga. Tayari hapo unaponiona nishaandikwa Aziz Ki damu yangu.
Yaani damu yako ukiichana sasa hivi imeshaandikwa Aziz Ki.
Aziz Ki.
Sasa kipi sasa hivi unawaambia sasa viongozi wa Yanga ili hii performance ambayo mko nayo, mimi sisemi ni timu gani, inawezekana mimi Simba naumia.
Inawezekana.
Kipi ambacho kifanyike sasa hii performance ambayo mnaenda nayo isiharibike, isije ikafika mwaka mkaanza kuteseka kama mlivyokuwa mnateseka nyuma?
Kwanza nataka niwaambie makocha wa timu ya Yanga wazidishe bidii kwa nguvu.
Kocha Gamondi.
Pili, wasemaji wa Yanga wanaoisaidia Yanga wazidishe juhudi, kwa sababu mchezaji unapompa vitu vizuri anacheza uwanjani akiwa burudani, ana mawazo. Lakini mchezaji ukishaanza kumpa mawazo, iti misi Yanga pia itashuka. Kwa sababu gani? Wachezaji mmewapa mawazo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatutakiwi wachezaji wawe na mawazo.
Wanapopataka ndo na sisi tunapopataka. Tuchange tufanye nini kama mashabiki, kama akina nani, lakini mchezaji asiwe na mawazo. Unajua timu nyingi zinafeli kwa sababu wachezaji wana mawazo. Unajua hilo? Hujui? Unakuta mchezaji labda akashajiandaa, saa zingine unakuta wengine wanasema hivi, wanasema hivi, kama zile story, mwingine anataka tu aharibie timu, aonekane hivi. Unanielewa eh? Hebu tukumbukeni nyuma kidogo, ule ugali na sukari mnaukumbuka?
Wa Faisal.
Fikiria ule ugali na sukari wa Faisal enzi zile. Alafu leo Faisal alitoka Yanga akasema yeye anaenda kwenye timu anayoipenda yeye. Hebu niambie wapi unasikia jina la Faisal Toto?
Faisal jina natajwa.
Kutajwa linatajwa, lakini Faisal sio yule watu tulikuwa tunasimama mpaka mtu unasimama mshipa wako unataka kukutoka Faisal. Umemsikia nani? Sasa hivi mtu kamtaja Faisal kala chips kuku na mayai kashiba. Kumbe Faisal Toto. Bas.
Nasikia pia kuna tetesi anaweza akaenda Simba.
Aende, si hatushtui. Faisal ana kitu gani? Wewe fikiria Chama kaama. Faisal cha mtoto tu. Yaani wao wanachukua na sisi tunachukua wa kwao. Kwa hiyo si hatuna uoga.
Usajili wanaofanya Simba sasa hivi hawakushtui?
Hujanishtua hata kidogo. Usajili wa Alikiba kuvaa t-shirt hapana. Usajili wa Alikiba kuvaa t-shirt mimi hata hujanishtua.
Wanafanya usajili, mara jana tumeona kuna kifaa kimeshuka. Mara tunaona nani wameshuka. Haikuogopeshi?
Hujaniogopesha kwa sababu wanatumia nguvu nyingi, kinachokuja mbeleni sie bado tuko juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunawaacha kwa sasa hivi watumie nguvu nyingi, afu wakishamaliza kutumia nguvu nyingi waje wajutie maumivu. Basi. Kwa sababu Yanga bado ipo na inatamba.
Okay.
Tena wakimwachia Haji Manara semaji we hey, nakwambia wakae pembeni. Mimi sishtuki. Yaani nimeona tu jana Alikiba naimba, lakini nimeona ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Hakuna kilichonishtua. Kwa sababu Alikiba kuhamia Simba mbona ni kitu cha kawaida sana. Mimi hujanishtua hata kidogo.
Sasa hivi Yanga naye ana Diamond.
Yanga na Diamond, si Yanga tuko na watu wengi. Unamsemea Diamond peke yake? Tuna Zuchu, tuna Mario, tuna akina Dulla Makabila, tuna akina nani? We Diamond, akina Harmonize wote wako Yanga. Watoto wazuri wote wameingia Yanga, wenye mashepu yao, wenye kila kitu chao, tuko Yanga. We uoni kama tukivaa jezi tunapendeza?
Kweli.
Hebu muangalie Wema Sepetu, madam kama madam.
Yanga Afrika.
Sweetheart. Unasemaje akivaa jezi?
Yanga Afrika.
Kwa hiyo bado
Lakini Simba nao wana Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto? Hamisa Mobeto kashamia Yanga, hata kitu kujisema. Kwani hujasoma komenti zake? Komenti za Hamisa hujazisoma?
Ila Hamisa waga ni Simba sasa hivi nasikia taarifa za Aziz Ki. Inawezekana ameshakuwa Yanga.
Mimi nasikia kama shabiki tu wa Aziz Ki. Lakini kidogo nilivyoingia kwenye Instagram ya Hamisa Mchele Bomba nilishtuka. Ile kusema sijui bora pilau sijui nini nini. Nikasema vipi tena dada na jezi ya kijani Brazil kwenda kuongelea kitu hichi. Kwa hiyo ni mwana Yanga mwenzetu, lakini hajajiweka wazi rasmi kama mie ni mwana Yanga. Lakini
Kitu cha mwisho kwa Yanga yako sasa. Kitu cha mwisho unapenda kuambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea Yanga Day ambayo itafanyika tarehe 4 baada ya Simba tarehe 3. Yaani Simba atafanya Simba Day tarehe 3, Yanga Afrika nyinyi mtakuja kufanya sherehe yenu tarehe 4. Nini unawaambia mashabiki wa Yanga?
Kwanza nataka niwaambie mashabiki kama mimi wa Yanga. Hebu kwanza tujaze ule uwanja ule.
Okay.
Uwanja ujae, tusionane kwanza.
Okay.
Tupigane vikumbo, yani hata mtu pakupumulia asipate. Pakupumulia usifanye nini? Usipate. Mimi nitakuwa kwa mashabiki tu wa bei rahisi. So kwamba Sofia Mchele Bomba najiweza basi nikae classic sana, nikawacha wenzangu 5,000. Mimi Sofia Mchele Bomba nitakuwa pale pale kwa 5,000 5.
Utaenda na familia?
Niache familia yangu? Yaani we kama mwanafamilia yangu shangilia Yanga, naomba siku hiyo usilale ndani. Kwa sababu utanikera. Jezi nayovaa mimi Sofia Mchele Bomba ndo mie familia yangu pia natakiwa ivae jezi hiyo hiyo.
Okay. Kwa mtanunua jezi familia nzima.
Tutanunua jezi familia nzima. Tukishamaliza kununua jezi siku ya Yanga Day sisi tutakaa kwa 5,000 5. Hatutaki kubanana na kaka Haji Manara. Tunataka tukae na wenzetu tupeane jasho. Oh, sijui umejiweza. Umepiga kikumbo kimeenda. Kwanza tujazane ili tusionane.
Okay.
Hilo la kwanza. La pili, tutegemee kwamba Yanga watakuwa wanacheza mpira mzuri zaidi.
Okay.
Mpira wenye burudani. Unajua kuna wakati ukienda kuangalia mpira unaweza ukaruka tu pa. Vipi kumbe nimesimama mbona peke yangu? Ule utamu ule. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ya utamu. Sofia Mchele Bomba atakuwepo.
Watu wengi watakuwepo, shangwe zitakuwepo, semaji kama semaji Manara litakuwepo, jitu la kale halina shida na mkewe pembeni Zailisa.
Zailisa. Wako German.
Kwa hiyo German wanarudi, si unajua Haji Manara anaendaga na time. Leo Yanga Day. Anaweza kapanda ndege leo. Anaweza kapanda ndege leo. Kwa hiyo semaji litakuwepo, semaji kama semaji. Hatuna uoga. Unaweza ukashangaa unakaa kiti kimoja na Diamond. Pap, kwa hiyo wajazane, kwa sababu siku hizo ni watu wa viti maalum tu, akina Mondo, akina Zuchu, akina Mario, akina nani. Yaani ni viti maalum tu siku ya Yanga Day.
Siku ya angalia hii.
Yaani usiseme kwamba sijui nini. Yaani hizo siku ni siku za viti maalum.
Okay.
Sisi sasa ambao tunataka tukae na mashabiki zetu, sisi tutatoka papu viti maalum, tutarudi chini. Tupate zile jasho. Unajua napokukaa peke yako peke yako hainogi.
Lile vibe.
Alafu ukikaa na watu wakubwa wakubwa kama wakubwa wakubwa hawa kama waheshimiwa, unakuwa huwezi kuruka. Lakini mtu kama Sofia Mchele Bomba ambaye nimepata umaarufu kwa kutokea chini, biashara zangu za chini mpaka zimepanda juu, lazima nikae na wenzangu ili niruke.
Unajizuia.
Vipi? Vipi Sofia, nimechanganyikiwa jamani.
Unatafuta vibe.
Yaani siku hiyo tujiandae, tujiandae siku ya Yanga Day tupo. Tumepoa, sie Simba watushtui.
Sawa.
Wamchukue tu Alikiba, hatuna shida.
Sawa. Bana, hii ni Manara TV. Tulikuwa na moja kati ya shabiki ambaye yeye ni Mtanzania lakini this time around anaishi zake Marekani, lakini pia na biashara zake China, huku ambapo ndivyo sasa hivi anaishi. So kiwa watu wengi ilikuwa ni kwamba Watanzania wakitoka Tanzania wakienda kwenye nchi zingine maybe kutafuta maisha kwa ajili ya settled kifamilia na nini, huwaga wanakumbuka timu zao. So jibu ametupa Sofia Mchele Bomba. Yeye ni mmoja kati ya Mtanzania ambaye alitoka Tanzania, alikuwa anafanya biashara zake za mchele. Baadaye Mungu si Asmani kama anavyosema, vibunda vikawa vingi, akaenda kufungua biashara zake zingine huko ambapo wazazi wake walipo nchini Marekani, China sasa hivi pia kama ulivyomsikia hapa na biashara zake. So hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo soka la Tanzania limekuwa na jinsi ambavyo watu wanaoishi kwenye mataifa tofauti tofauti wanalifuatilia. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Behind the camera ni Janjiz, man of the match. Watoto wadogo wanamuita baba. Have a nice day.